Watu wa baba walitoka barabarani hiyo miaka mingi, lakini watu wanakula ni kidogo. Wao ministers, sioni kama watu wengine wanakula. Na tusiue vijana tukihofia kwamba kesho tutawalipa, ati wazazi watulie. Kulipa huwezi lipa binadamu. Mungu peke yake ndiye ataweza lipa binadamu. Kutoa uhai inaruhusiwa na Mungu. Kuna watu wanasema jeshi. Kama jeshi itachukua tukae kiuchumi vizuri kushinda vile saa hii ni afadhali. Kwa sababu huyo mwanajeshi ni Mkenya pia. Huyo mwanajeshi atatoka Tanzania, atatoka Uganda, atatoka Amerika, ama ni Mkenya hapa hapa. Kama atachukua, kuna nchi zimeendeshwa vizuri sana. Wakati zimeharibiwa ndio zimeharibika. Wale watu mnakumbuka Libya. Economically Libya some 10 years ago, Libya was one of the best in terms of economy hapa Afrika. Walipoifuruga angalia vile iko. Mimi sioni kama watu mnaogopa ati oh tutaondoa civilian ati mwanajeshi. Kama kuna mwanajeshi ataweza tuokoa kama ule kijana wa West Africa ule mdogo ameanza kufufua nchi yake, amelipa madeni. Kama ni ukweli amelipa, vile tunaona magazeti, kama ni kweli amelipa madeni, afadhali huyo mwanajeshi achukue alipe madeni, alifanya nini, uchumi iwe sawa. Kama tutaendelea hivi vile tuko hivi, millions are outside, Kenya itakuwa hata tukapiga marisasi ngapi, Kenya itakuwa sawa. Vijana ni watoke barabarani. Na mimi Bwana Rais nitakwambia, wacha kupromise. Kama unaona utaweza, hakuna haja kupromise. Wewe ongoza tu Kenya. Sioni upromise. Hii ndio ina sababu inaleta maandamano kwamba mwaka jana ulituambia hii, mwaka juzi ukatuambia hii. Sioni ukiongoza hata mbunge kama unaingia, hakuna haja upromise kitu utafanya. Na hata wewe unajua ni ukora. Mimi nitamalizia nikisema hawa viongozi tuwaamini sana. Ni juzi tu rais alikuwa Meru, nikaona ule Minister for Cooperative anaitwa Bwana Oparanya, pengine kama tunasahau, aliambia wananchi wa Meru, nikiona kile mnataka niwaambie mimi nitawaambia hata kama ni uongo. Sio kama nasema mambo yangu. You Minister for Cooperative alikuwa anasema mambo ya maziwa. Nikikuja hapa mkutano nione yale mambo mnataka, mimi nitawaambia. Hata kama ni ya ukora. Huyo ni Minister for Cooperative alikuwa anaongea jana juzi. So mimi nitamalizia hapa bunge kwamba wanasiasa wa Afrika sio watu wa kuaminika. Kitu tu nitamuomba Bwana Rais asipoteze maisha, ajaribu njia zake zote, ama pasta wote wanaenda kumwombea State House, waombee nchi, waombee nchi pia. Hata ningeomba hao mapasta waita hawa vijana waambie bwana, kwa yale kuomboleza, wacha tuombe hii nchi. Hii nchi iko hatarini. Na rais akitaka hivyo ni awache kupea hao watu kidogo kidogo pesa kama hao mapasta. Wamepoteza imani. Hata mimi juzi nilikuwa nafikiria niende Islamu ama nini, kwa sababu naona kama hawa mapasta wamepotea. Thank you.
Naenda na protocol hapa, sawa? Okay, asanteni sana. Hata sina mengi ya kuongea isipokuwa tunajua kesho ndio siku ambayo itakuwa imetimia ya wale wa vijana kusema wanataka kwenda kwa maandamano yao ya kuomboleza. Na mimi naomba hiyo maandamano iambatane na nia yenu hiyo ya kuomboleza, kwa sababu serikali tayari ishakuwa na doa, yani haiamini tena mtu. Yale yaliyofanyika, hata kama ni wewe ukishaumwa na nyoka utakubali umwe tena mara ya pili. Sasa kama ni kuomboleza, iambatane na kuomboleza, kwa sababu hatutaki tena maafa zaidi ya maombolezi. Mnaenda kuomboleza ili ishie hapo, si muende kuomboleza tena siku hiyo ya kesho ianze tena maombolezi mengine kuongezeka. Hiyo hatuitaki kuona kwa hii Kenya, kwa sababu hakuna anayetaka kufiliwa na mtoto wake ama na jambo ama jamaa yake. Kila mtu angependa kuishi mpaka wakati ya ile imefika ya kuondoka, uondoke kwa kadri ya Mwenyezi Mungu. Mimi ningependa hao vijana wakatae kabisa mtu yeyote ambaye anaitwa kiongozi kuwatumia, kwa sababu atazidisha tena siku ya kesho maafa nyingine iongezeke. Wale watu ndio maana mkaita mkasikia wanaitwa magoons. Magoons ni wale wale vijana mnasema tu, hakuna group nyingine, ni hao vijana tu. Mkisema vijana, ndani yao inatolewa magoons, ndani yao inatolewa watu wema, hapo hapo kwa vijana tu. Kwa sababu wale mlisema mliona juzi wakibeba marungu, Hakuwa wazee, ni hawa vijana. Sasa nani aliwatumia? Wewe sijiuliza nani aliwatumia? Na ni hao ndio wa vijana wetu. Wengine wanasema Wakenya twendeni tukomboe nchi. Ni Wakenya gani? Na hao waliokuwa na marungu jana walikuwa si Wakenya, si ni Wakenya? Kwa hivyo tuacheni maneno ya kutumiwa, na sisi wenyewe ndio tuna makosa. Sisi wenyewe tuna makosa mbali na viongozi. Kama wewe ni mtu na akili yako unasema umesoma, umesoma sana. Umesoma nini kama unaweza kutumiwa? Ukaenjoy hiyo na pesa kidogo na ukaingia na box. Na maisha yako yote ikwe ya miaka 10 ama ngapi usononoke tu. Kwa hivyo mimi ningependa wa vijana, wakati mnasema mnataka kukomboa nchi, hata hakuna wazee waliokomboa nchi, ni wa vijana pia wakati huo wa nyuma. Lakini tukomboe kwa njia ya pamoja, sio njia ya kugawanyika. Kama mmeaminisha kukomboa nchi kwa njia ya sawasawa tena ya kikatiba, maana Kenya iko na katiba, tuendeni pamoja kikatiba, tuondoe ambaye tunataka aondoke kikatiba, hiyo itaruhusiwa kabisa. Lakini kama ndani ya mamba hiyo na maburukenge ndani, wataharibu hiyo maneno, kwa sababu mimi najua kuna viongozi wana take advantage kwa hii serikali, na kuna baadhi ya viongozi walikuwa mahali sasa hawapo. Sasa ni kama ni kugrudge, kujipizana. Hii mkilipiza nyasi inaumia, na nyasi ni raia. Nyasi ni mtoto wako wewe ambaye unalipiza ama mtoto wa jirani yako. Kwa nini wewe huwezi kusikia uchungu mtoto wa jirani yako anakufa kama si wewe? Kwa hivyo si vizuri kuchochea vijana. Ningeomba rais kesho awashurutishe mapolisi, na huwa anafanya hivyo, mimi najua rais yeyote. Hakuna rais anataka mtu kwanza akufe, isipokuwa sisi ndio tunachangia wenyewe, na rais na kilipona hivyo kujitetea kwake. Kujitetea kwake, kwa sababu kama wewe ulikuwa unataka kumwadhibu mtu, na wewe pia usikubali kuadhibiwe. Wakati wa bili nyuma, lengo hii yote imekuja mpaka imefikia mahali imefikia sasa. Kila kitu kuna heading yake. Heading ya hii mambo yote imeletwa na bili. Bili ya Kenya ilikuwa ni wataka kureject ile bill. Baada ya kureject ile bill, hapo tukaanza tena kusikia mambo mengine. Sasa kama Ruto must go. Sasa ndio ikaanza kuharibu ile maandamano kuanzia pale, haikuwa tena peaceful. Wa vijana kawa wakatawanyika. Mimi sitaki ifikie hapo. Nataka kama Wakenya wakiwa na umoja, isiwe ni mambo ya vijana ama nani. Kenya ni ya watu wote. Hawa vijana hawakujizaa, walizaliwa na hawa wazee. Waende na wazee wao kwa njia ya haki, kwa njia ya kutoa mtu kwa njia ya haki ya kikatiba, watoe mtu. Na inaruhusiwa baada ya miaka 5. Kama wewe umekosea kufanya mtihani kwa bahati mbaya, mwalimu ameshasaisha, umeanguka, kubali tu umeanguka. Sasa useme nimeweka mtu baadaye nimekosea na katiba haijafika ile wakati wake ya kuondoa mtu. Kama uliweka mtu ukaona amefanya makosa, ule mtu ni rais, hajaenda kufanya vile ulikuwa mnataka ama vile alikuwa ameahidi. Sasa jukumu lako ni kwamba ni ungojee sasa katiba ifike miaka 5 kikatiba. Hii kura ni siri, hata sio wazi. Sisi sasa tunakuja kwa wazi, makifua mbele nini kwa wazi. Lakini kura huwa ni siri. Piga na hasira hiyo kura yako sababu ni siri. Kwa wingi na umoja wenu muondoe ile mtu. Ikionekana kwa ballot hiyo kura iko kwa wingi itaondoa ile mtu. Lakini ikikuja kwa kifua na hasira na serikali umempatia amiri mkuu wa jeshi. Sasa hiyo serikali ana mamlaka makubwa na yeye ndio wako mamlakani. Ni la kufanya wewe peleka malalamishi yako, nenda nyumbani. Rais atimize. Hakutimiza, kuwa na hasira ya kumtoa ndani ya debe. Ndugu yangu wa Kenya wenzangu, watoto wetu wanalalamika, wazazi wana uchungu na ni uchungu kweli. Hakuna mtu anapenda, hata mimi sipendi vile polisi wanafanya. Polisi naye tumieni hekima. Usiue mtu Mkenya mwenzako, unaua ndugu yako, unaua mtoto wako, unaua shemeji yako, unaua kaka yako. Haifai kuua mtu life bure. Sababu hata wewe hiyo kiti ni kiti tu, ni cheo uko naye. Kesho kutwa huna hiyo cheo. Utakuja pia ulie kama wenzako. Wewe kama imekushinda bora hata ushoot kando, kwa sababu ukishoot mtu direct. Sasa angalia, kila mtu anabeba mzigo wake. Tumeona polisi waliouawa, sasa sio Ruto ndio anashikwa, wewe ndio unashikwa mwenyewe. Kwa sababu ulipatiwa bunduki si ya kuua binadamu. Wewe umeua, sasa wewe umeshikwa, umetiwa ndani. Fulani amefanya makosa, ameshikwa, umetiwa ndani. Kwa hivyo usiue Mkenya mwenzako, wacha alalamike kiasi chake. Ikiwa atavuka tu mipaka, na nyinyi mnajua sheria, hiyo mipaka ndio tumia hiyo wakati. Lakini kama ni maandamano tu, usiwe watu kiholela. Mimi sikufurahi mambo hayo. Na Ruto pia advice hao marais au ma polisi na wale wanajeshi pia mmeangalia, hiyo ni kitu muhimu. Kwa hivyo Mkenya usiwe Mkenya mwenzako. Asanteni.
Halo, nashukuru sana kwa nafasi hii. Mimi kwanza, mimi kama Mkenya napenda taifa langu. Mimi ni mzalendo na ni Mkenya na napenda taifa langu. Hasa hata ule wimbo wa taifa tuko nao, kwanza tumepewa tanzi tatu. Ya kwanza twamshukuru Mungu. Ya tanzi nyingine inasema Mungu tuwe na haki na ukweli katika taifa letu. Na hiyo haki na ukweli Ndio imetufanya leo tunakutanika hapa, kwa sababu ule wimbo ni kama tumekiuka hayo maadili ya hizo nyimbo. Kwa hivyo yale yaliyofanyika na hawa vijana ambao kesho wataandamana, hawa vijana vile walikuwa wakiimba wakiwa shule, "E Mungu nguvu yetu, uilinde nchi yetu na utupe haki na amani nchi yetu." Hiyo ndio vijana leo kesho yake wanataka kulilia turegee hapo hapo katika ule wimbo wa taifa. Vile vile tulifundishwa tukiwa shule tangu tukiwa wadogo. Maandamano ya kesho ningependa yawepo tukizingatia hasa ile kitu ambao vijana waliokufa wakati ule walikuwa wanapigania. Manake ilikuwa ni mambo mazuri, isipokuwa kulichanganyika na mbegu mbaya ikasababisha mpaka maafa yakatokea. Na hatungetaka tena Kenya izidi kuendelea hivyo na hivyo na hivyo. Hata rais wangu mpendwa, najua si mapenzi yako kuona nchi inaenda upate lawama, manake kila kukicha media inatoka, mtu ameuawa, wewe lawama zote zinarudi kwako, na wewe ndo uko mamlakani, na wewe ndo amri mkuu wa jeshi, wewe ndo kusema na uchafu wote unautupiwa wewe. Imefika wakati hata hiyo vitengo vya usalama ni wewe uangalie na ukae na wale washauri jinsi inafaa, manake ni kikatiba na ni kihaki watu kuandamana peacefully, harmless. Isifike hii mambo ya vurugu vurugu, alafu lawama zinaingia, kunaingia ukora na siasa. Hawa vijana twaomba walindwe na kile wanachotetea kizingatiwe. Hiyo itatupatia Kenya hili turudi mahali tulipotoka, manake tumetoka kwenye ile njia ilikuwa inastahili, na imekuwa hata saa hii, haya ni masaa tungekuwa tuwe kazi. Na hawa vijana wakati ule walipoleta ile malalamiko ya ile bill walikuwa na maono mazuri. Hata we mwenyewe ulikaa chini ukasema nataka tuje tuongee na wao, manake walikuwa na fact. Na hiyo isipokuwa kuliingilia, wengine wanataka watumie vijana kimakosa wapate power, ambao hao viongozi ni ushetani wako nao, wana tamaa zao za kibinafsi. Lakini kuna genuine, kuna watoto wamesoma, wana certificate, hawana kazi kama vile sisi tuko hapa masaa haya. Na generation inakuja ikipile, watu wanakuwa jobless, wanakuwa jobless. Na promises ulituahidi Bwana Mheshimiwa Rais. Ankaa saa ingine fikiria, hii nchi Mungu amekupatia ukae nayo, uliapa na Mungu amekupa uongozi. Kila dunia kuna uongozi, si kwa mapenzi ya mwanadamu hati uko pale, ni Mungu amekuweka. Wajibikia wananchi wako, sikia kilio chao, yale yanayofanyika, hata kama yale yanayofanyika yasiendelee. Jambo likifanyika ikiwa ni baya, jaribu kuangalia vile utarekebisha. So Mheshimiwa Rais na vitengo vyote vya kiusalama, tuache vijana waende wakakumbuke wenzao. Tukileta kumbukumbu kwamba hii Kenya iregee mahali ilikuweko, manake mahali tunapoenda hatuendi mahali salama. Tukizidi kuweka hivyo moto itazidi kuwa mbaya na mbaya. Asanteni sana.
Nitasema ni asante waheshimiwa kwa nafasi hii ambayo mmenipa. Nitasema ni asante sana. Siku ya kesho ni siku nyingine tofauti sana, tofauti na siku zingine zile zote ambazo zilipita. Mimi ningeomba wakubwa ama viongozi wa hapa Mombasa, viongozi wa Pwani, wametuzuia sana kufanya maandamano sehemu hii ya kwetu. Tukitaka kuandamana kidogo, basi hiyo maandamano inakuwa ya wanajeshi, inakuwa ya wanapolisi. Tunakosa uhuru wa kuandamana vizuri. Ningeomba viongozi wa Pwani ama wa hapa Mombasa, siku ya kesho itakuwa tofauti na siku zingine zile zilizopita. Watu achie uhuru kidogo, kama pale Mapembe ya Ndovu pale, ikifika time ya kuwa tunajisanya, wanatumwagia polisi, wanajeshi, wanaturushia tear gas, wanatutimua. Sasa upande mwingine ni kama tunanyanyasika, watu wa Mombasa, watu wa Pwani. Ningeomba kama viongozi wetu wote wa hapa Mombasa, wa Pwani, kesho watuachie uhuru kidogo, wasitufukuze. Yangu ni hayo tu, na ningeongezea zaidi La mwisho zaidi ningesema mwenye nguvu mpishe.
Na kesho waandamane, lakini vijana na washauri kitu kimoja: hakuna maandamano ya mapanga, hakuna maandamano ya mawe, hakuna maandamano ya kuvunja duka. Hao wanaovunja, hao wanaofanya madukani hawa ni ndugu zetu sisi, kwa hivyo si haki tuwaibie. Na mimi nitalaumu polisi kwa pande mwingine. Polisi ni ndugu zetu, polisi ni kaka zetu, polisi wana familia nyumbani, wana watoto. Kwa hivyo kama wewe unaandamana utapiga polisi jiwe, upige panga polisi, atakujibu na utamtia polisi ndani, kwa sababu polisi hatakubali yaumie na panga na jiwe kwa sababu yako wewe, lazima atakujibu na risasi. Hapo ndo tunakosea sisi wenye kuandamana, because wewe uko katika uhuru wa kuabudu, uko katika uhuru wa kujieleza. Kujieleza, wewe chukua panga ukajieleza. Wewe ukichukua panga katika serikali yote yenye katiba na sheria, ukichukua panga ina maana umeamua kwenda challenge, na serikali yoyote ambayo ina katiba nchi haitakubali hilo. Kwa hivyo tutabaki hapa kwenye bunge kulaumiana polisi wanaua, wakati sisi hatuangalii madini yetu ambavyo tumeyajenga nyumbani. Hata babako mwenyewe unapotaka kitu lazima umnyenyekee. Huwezi kwenda ukamwambia babako mimi nataka kitu fulani, haiwezekani katika serikali yoyote. Kwa hivyo hata kama tutamlaumu Ruto, hata huyu atakayekuja mwingine bado tutamlaumu, kwa sababu demanding kila siku ziko juu. Watu wanapotoka kutoka vyuo vikuu, college, university, wanataka kazi na hakuna kazi, na rais hawezi toa ahadi ya kupeana kazi kila mmoja. Lazima tujifundishe kuomba kwenye serikali. Kitu muhimu ni kwamba tuende na nidhamu, kwa sababu hii serikali ina mtu ambaye alipopanga na atailinda. Kwa hivyo ukienda vunja duka la mtu, ukienda pokonya mtu simu, polisi akikupata hata kuacha. Japo polisi atapigwa atuendani, lakini hata kuacha, atakukabili. Yangu ni hayo machache.
Wacha niongee. Asanteni sana kwa kunipatia hii nafasi. Wale wenzangu walionitangulia wameongea vizuri, hawajaongea vibaya, sababu taifa ni letu sisi sote. Taifa ni letu sisi sote. Na tukiharibu tumeharibu taifa letu sisi sote. Kwa hivyo ni muhimu, kwa sababu tunatengeneza misingi ya kesho. Unajua katika taifa lazima tutengeneze misingi. Tunaye kiongozi mwenye hekima, ana nguvu, mchapakazi. Na tunajua anachapa kazi, isipokuwa tetesi za hapa na pale kidogo ndio kidogo inaleta matatizo, lakini tunaamini ya kwamba atarekebisha katika pale mahali pameharibika. Sasa kitu kingine mimi nataka kusema ni kwamba unajua kuna mahali padogo kunakoseka. Kwanza ukiwa kiongozi natakana uwe na hekima. Hekima ni muhimu sana ukiwa kiongozi wa kusikiliza. Tena ukiwa mtu ambaye utataka sana kusikiliza, ndio utapata yale makosa kurekebisha kwa urahisi. Sababu hawa vijana wanaweza kuwa watu wako wa muhimu sana, hawa vijana ambao wanaingia barabarani, sababu ni wasomi na wanaweza kukusaidia katika taifa lako mahali pengine ama mahali pengine. Hakuna project nzuri katika serikali kama kilimo. Kilimo. Unaona kilimo, unajua mwanadamu ni chakula. Mwanadamu kabla hajapata nyumba, akipata chakula kwanza, chakula tumbo kwanza, alafu nyumba baadaye. Sasa mimi nilikuwa nasema hii project ya nyumba si mbaya, lakini umeifanya haraka kidogo. Kwa sababu wewe wapeana nyumba wakati watu wana ubao, watu hawana chakula, wana njaa. Sasa unajua kitu muhimu, kwanza ungeangalia maswala ya chakula. Chakula watu walime, upeane zile mbolea, na pia vile vile uwe na facility kama serikali kuwasaidia hao wakulima. Maanake kuna wakulima wako na mashamba makubwa, lakini sasa hawana pesa ya kufanya ukulima. So serikali ikiongozwa na hiyo wizara yako ya kilimo iwajibike ili ihakikishe ya kwamba masuala ya chakula Kenya watu watakula. Tanzania wametushinda na kitu kimoja, na ndio maana sasa wanajipiga kifua, wanasema ya kwamba wao wako na chakula, hata paka wanatuuzia chakula hapa. Ukiangalia ule president wa Burkina Faso ni kijana mdogo sana, Hajafikisha hata miaka 40, very young talent, lakini is a very genius kwa sababu yeye ameingia kwenye power, ameangalia chakula. Trakta zaidi ya 70 zimepelekwa pale. Sasa hii hati Burkina Faso ina produce ngano, ina produce mchele, unaona bana, na tomato wanapeleka paka nje. Kwa hivyo chakula ndo kitu cha muhimu. Alafu kitu kingine tunataka tusaidiane pia ni kuhusu hizi factory ambazo zimekufa. Vijana hawana kazi. Hawa vijana wanaingia barabarani, shida yao ni kwamba hawana kazi. Na ni uwe na kazi ndo uwe na chakula. Sasa usipokuwa na kazi tayari huna chakula wewe, unakaa na ubao. Kama saizi inaelekea saa 3 sahii, saa 4, kama watu wangelikuwa na kazi wangelikuwa wameingia kazi. Lakini wengi ni watu wa kubangaiza kwa sababu factory zimefungwa. Angalia maswala ya factory. Factory uko nazo pale, factory ngapi ambazo zimefungwa? Ujaribu kufufua hii pesa ambayo unaenda kuipeleka kwa manyumba kule, fufua hizi factory, watu wapate kazi. Watu wenyewe watajijengea nyumba zao wenyewe wakipata pesa. Unaona bana? Lakini sasa wewe ukisema unajenga nyumba na mtu mwenyewe hana hata pesa, hana kazi, hiyo nyumba atailipa na nini wakati yeye mwenyewe hana? Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba first chakula, alafu kitu ya pili elimu, alafu kitu matibabu. Hizo ndo vitu muhimu ambazo serikali inatakana kuangalia. Hawa vijana wako sawa, wacha waingie barabarani wafanye maandamano yao, lakini mimi kwa kumalizia, jaribu kuangalia vile vitu muhimu vinavyosumbua Wakenya. Angalia mambo na kufufua economy. Economy ni kampuni zifufuke, vijana wapate kazi, upate ushuru kwa wingi, ndio upate pesa ya kuwa na madawa na upate pesa ya kujenga hizo nyumba unajenga, na watu wapate pesa ya kula na kufanya kazi. Kwa sababu hizi maandamano zinafanywa pia kwa mojawapo ama nyingine ni idleness ya vijana. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema ya kwamba Kenya ni yetu sisi sote na sisi sote ni Wakenya, lakini mimi napongeza sana yule rais wa Burkina Faso nikisema aendelee hivyo hivyo, yule ndo rais wa Afrika, Burkina Faso.
Haya, asante, asante. Tutazungumzia vijana kesho kwamba wanaenda kwa maandamano. So mwelekeo wako kama Mkenya unawachukulia vipi maandamano ambayo yanaenda kufanyika? Kama wewe Mkenya wa kawaida unayaona vipi? Hiyo ndio mada yetu ambayo siku ya leo. Tutazungumzia kuhusu maandamano ya kesho. Je, kiupande wako unaona ni sawa vijana wayafanye maandamano, na maandamano nataka ifanyike kivipi? Katika maoni yako, naomba tu wa kuchangia ama wataka kuchangia.